Hapa? Sawa. Sijui naruhusiwa kutoa historia fupi labda au? Basi mnivumilie kidogo nitoe historia fupi ya kituo hiki na shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Hiki ni kituo kipya na shirika pia sio shirika, ni shirika jipya pia. Shirika la watumishi wa Yesu na Maria, mwanzilishi wake ni Padri John Saronga Masawe, ni wa shirika la mitume wa Yesu na ndiye kiongozi wa kwanza kwenye leo shirika la mitume wa Yesu aliyepokea kwa wale waanzilishi. Wakati huo akiwa katika shirika hilo la mitume wa Yesu, alipopokea uongozi kwa wale waanzilishi, akiwa katika mazingira ya pale basilika ya Nairobi pale, alikutana na wale maskini ombaomba wanaozunguka katika mazingira yale pale. Hapo sauti ya Mungu ilikuza katika moyo wake kwamba utume wako ni kuwahudumia watu kama hao. Akiwa kwenye uongozi, alikuwa kwenye uongozi miaka 6. Alipomaliza uongozi wake, alisikia ile sauti bado inamsukuma kwa ajili ya kuwahudumia wale ambao wanaishi maskini, wale ambao wanahitaji kuhudumiwa. Basi ndipo kiongozi wake akamuuliza, unataka ufanye nini? Akasema, nasukumwa kuanzisha shirika kwa ajili ya kuhudumia hawa maskini. Basi akaanza kwa utaratibu. Wakati huo alimuona Askofu Amedius Msarikie wa jimbo la Moshi. Basi haikuwezekana pale, akamwona Kardinali Pengo wakati huo akifanya mchakato pale, akamshauri aje Dodoma. Wakati huo alikuwepo Mathias Isuja, Askofu Mathias Isuja alikuwepo Dodoma. Ilikuwa ni miaka 1997 mwishoni, aliingia Dodoma. Akawa 98 alikuwa anakaa malezi ya jimbo. Kwa mwaka 2000 kuna kile kitu kile pale shirika pale Miwiti pale. Ndipo alianza rasmi kukaa pale mwaka 2000, majengo iko pale. 2003 ndipo sasa vijana wakaanza kuja malezi ili kufanya ule utume ambao alionyeshwa na Mungu, ule utume ambao alisukumwa na Mungu kuufanya. Kuanzia 2003 mpaka 2008 ndipo watawa wa kwanza wa shirika, na ndipo tulianza sasa huduma ya kuwahudumia watoto yatima na wale wa mazingira magumu. Kwa tuseme shirika lilianza rasmi 2008 ndio tulianzia. Kwa ndugu zangu, watoto wapendwa na walezi, tunafarijika sana kwa uwepo wenu katika kituo hiki kipya. Na shirika limeanzishwa na Padri Mzalendo. Changamoto aliyokutana nayo mwanzilishi wetu, kwanza sana kabisa, hebu tumuombee kwa sababu mwanzilishi wetu ameondoka, ametuondokea, tuko naye tena. 2021 tarehe 16 mwezi wa 10. Hebu tutulie kidogo tafadhali. Roho ya Padri John Saronga Masawe pate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Basi changamoto alikutana nayo mwanzilishi wetu. Unajua sisi Waafrika tuna ile namna fulani ya kudharauliana pia, hata sisi wenyewe tunajidharau fulani. Kwanza walimwambia hata wenzake wale ndugu zake, kumwambia wewe hauwezi kuanzisha shirika. Mashirika yanaanzishwa na nani? Na wazungu. Na kweli mashirika mengi tulionayo hapa yametoka wapi? Huku Ulaya. Yametoka Ulaya. Tunaona ni sasa wanasahau kwamba karama ya Mungu haijalishi ni nani aliye tayari kupokea mapenzi ya Mungu, Mungu anafanya kazi pamoja naye. Basi akaanzisha shirika pamoja na kukatisha tamaa, alimtii zaidi Mungu akafanya kazi hiyo. Kwa ndugu zangu, shirika hili limeanzishwa na huyu padri mzalendo, na kwa maana nyingine basi Sisi hatuna wafadhili wa nje, hatuna watu kutoka huko nje. Maana kuna wengine wanakuwa wanatuuliza uliza, sasa nyinyi ile shirika bwana, yenda nyinyi mna wafadhili kama huko nje kutoka wazungu. Nikamwambia hapana, huyu alianzisha ni mzalendo, ni Mtanzania mwenzetu. Kwa mfano mnaona hiki kituo hapa kilichojengwa hapa. Hiki hapa ni wale Wakristo wenye mapenzi mema. Yaani wametoka miongoni mwetu. Si kwamba tunawafadhili kutoka huko Ulaya, eh? Maana wenzetu kule Ulaya wana desturi moja. Mwenzao anapoanzisha shirika, hiyo ni padri, ule utume sio wa kwake, ni wa Wakristo wote wa pale. Kwa utaona ndugu wa pale walishikamana namna hiyo, walikuwa kitu kimoja. Yule mwanzishi ameshaondoka, lakini wale wako kitu kimoja na wakahakikisha mashirika yamefika wapi? Huku umisionari umefika Afrika. Umefika wapi? Afrika. Tukawa na wamisionari kwa nguvu za wale wazungu kule. Wameshikamana hivyo. Sasa imefika wakati wetu ndugu zangu. Sijui hebu tuvumiliane kidogo. Nyakati za sasa hivi zimebadilika. Kama mnasoma alama za nyakati. Siku moja tulikuwa tunaongea na kuna padri mmoja kutoka Marekani na mwingine wa Kijerumani. Tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya nje sasa hivi. Kwa kweli alikuwa anaongea kwa machozi. Huko Ulaya ndugu zangu, huko wamisionari walikotokea kuja Afrika, hali ni mbaya. Hali ya kiimani ni mbaya. Ni mbaya. Tena wametuangalisha kwa machozi. Akasema kuna wimbi linatoka huko Afrika, tusipokuwa makini tutamezwa na wimbi hilo ambalo ni hatari kabisa, ambalo tutapoteza imani yetu. Kwa hiyo ni nini alichokuwa anasema? Tunatarajia sasa wamisionari watoke Afrika waende wapi? Ulaya. Kule hakuna tena imani. Kuna wale wazee walikuwa wanasali, vijana ndio sasa hivi hawasali kabisa. Wameibukia kwenye mambo ya ulimwengu, mambo ya hovyo, mambo ya upuuzi, wanayasapoti kwa nguvu zote. Na haya ndio wanashabikia. Lakini sio mambo ya kimungu tena. Mambo yanayomhusu Mungu wameacha, wameweka pembeni. Sasa ndugu zangu, kuanzishwa kwa shirika hili kwa wanaoelewa ni habari njema, kwa wasioelewa kwa kweli itakuwa ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo inafika wakati wa kuanzisha kwa shirika hili ambayo limeanzishwa na mzalendo mwenzetu, ni wakati sasa kuona sasa sisi tuna ule umoja wetu wa kuwa pamoja kuhakikisha utume huu si wa Padri Massawe, ni utume wetu sisi kama kuipeleka habari njema wapi? Ulimwenguni kote huko. Kwa sababu hili shirika sio kwamba ni shirika litabaki hapa, ni la kimisionari, litaanza hapa na litaenda mpaka nchi za nje, litaenda huko. Kwa wale wenye moyo, kwa wale wenye moyo wa Kristo. Unajua kanisa limejengwa na Wakristo wenye wanasema kanisa letu sio tu Wakristo, limejengwa na Wakristo wenye moyo. Jenga kanisa la Bwana kwa Kristo. Kwa hiyo wale wenye mapenzi mema wa Kristo watakaoonyesha uzalendo wa juu kabisa, huu utume tena ni Mwafrika. Sasa tuna wajibu pia wa kufanya hii injili iende iwafikie wengi. Ndugu zangu, kwa mfano kujengwa kwa jengo hili hapa, sio kwamba hatupaswi kuwa na hili tu, ingepaswa kuwepo na lingine pia la watoto wa kike na mambo mengi yapaswa yaendelee kwa ajili ya kuwafikia na wazee na watu na watu, na utume uendelee kila mara, uendelee zaidi, upanuke kama tungekuwa na wafadhili wa nje. Lakini sasa sio kwamba tuna wafadhili wa nje, ndugu zangu, kama nilivyoeleza, ni sisi wenyewe tungekuwa na uelewa wa kutambua kwamba kilichoanzishwa ni chetu pamoja, tunaipeleka habari njema kwa pamoja. Sisi utume wetu tunaofanya pamoja, tungefanya mambo, injili ingeenda mbele. Na wewe unayeshiriki katika hilo unapata tuzo mbele ya Mungu, unashiriki utume ule ule kwa kuipeleka ile habari njema. Kama walivyo wenzetu Ulaya, wamekuwa kitu kimoja, injili wa misionari wamefika kwetu Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache ile dhana ya kujidharau kwamba Afrika sisi wanaitikia tu wazungu tu. Sasa hivi ndugu wangu, sasa wazungu. Kwa hiyo ni wakati sasa, ninashukuru sana, kwanza nimefurahi sana, tuwaalike, tuwe mabalozi pia kwa wengine. Jamani, kuna shirika jipya limeanzishwa, tujaribu kushikamana, utume huu uende zaidi, uweze kwenda. Kwa kufanya hivyo, na wewe pia umetangaza habari njema.
Umeipeleka habari njema. Umeipeleka habari njema. Naomba tuwe mabalozi kwa wengine. Utume huo sio wa Padre Dean Massawe, bali ni utume wetu sisi sote. Tufurahie utume huo kama wenzetu wa Ulaya anapoanzisha mwenzao wanafurahi, sema kwa kweli, wacha na sisi tuwe kitu kimoja, utume huu wafikie wengi, tutangazie habari njema. Kwa hiyo tunawaalika sana, tunafurahi sana na tunawakaribisha muendelee kuwa na moyo huo wa upendo na ukarimu, na zaidi kuwajali basi wale ambao wanateseka, kwa sababu ile siku tutadaiwa mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida tunamtendea mwenzako, jirani yako, nilikuwa mgeni ulinikaribisha, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa mgonjwa ukaja kuniangalia, nilikuwa kifungo ukaja kuniangalia. Mambo ya kawaida tunayotendea, tunapofanya kwa imani kwa ajili ya Kristo. Tunafanya hapo tunatenda matendo yale ambayo Kristo alitendea. Kwa hiyo basi ndugu zangu, ninawaalika katika hilo, tuendelee kuwa mabalozi. Hii ni habari njema. Kama mnajua kusoma alama za nyakati, ni wakati wetu umefika kuipeleka habari njema kwa watu. Wamisionari, umefika wakati sasa wa mabadiliko. Wamisionari sasa hivi wanatarajia kutoka Afrika waende huko. Kwa wale wanaosoma alama za nyakati, nimesoma alama za nyakati vizuri, na pia tunaangalizwa sana kuhusu mambo ya upotovu ambayo ilo wingi linalotokea huko. Tusipokuwa katika msingi tukasimama imara katika maadili yetu kama Wakristo na kama taifa la Mungu, tutapoteza dira, tutaangamia. Maana hata Yesu alisema, nitakapokuja mara ya mwisho nitaikuta imani yangu. Je, nitakuta upendo duniani? Nitakuta imani itakuwepo? Haya ndio mambo yameanza kutokea kwa wale ambao mtuletea habari njema mwanzoni. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ninashukuru sana kwa uwepo wenu, nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Tunashukuru sote kwa majitoleo yenu. Tunashukuru Baba kwa nafasi yako umejitolea, ukasema ngoja bwana nienda watu kafanye misa pale. Kwa kweli Mungu atakubariki sana katika hili. Toa sadaka kubwa. Angeweza kusema bwana tufanyie misa kule. Tufanye misa kule, matendo kama yale huko. Ameamua kujitoa kabisa aje mpaka hapa. Huu ni upendo mkubwa. Kwa naamini waumini ndugu zangu, mngejitoa mkaja mpaka hapa, ni upendo mkubwa. Hiyo sadaka haitapotea hiyo. Kwa hiyo basi tuendelee kuwa na matendo mema kama Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, jifanyeni mfuko isiyochakaa. Alafu akasemaje? Weka hazina yako pale nondo hawezi kuingia wala wezi hawezi kuingia. Hazina yako iwekwe wapi? Pale hazina yako ilipo na ndipo moyo wako utakuwepo. Tusipende kurundika katika ulimwengu. Nashukuru nyinyi watoto, walezi wenu wamewalea vyema katika hili, mmejifunza mengi, mnaendelea kujifunza sio tu kwa maneno bali kwa matendo. Na ndio maana nimekuja sasa na nyinyi muweze kushiriki kutoa huduma hii ya kuwasaidia ndugu zenu. Hii ni tunu njema ambayo wazazi wenu na walezi wameiweka ndani yenu. Iendelee kukua, isibaki hapo, iendelee kuzaa matunda. Unasikia watoto wazuri? Yeah. Iendelee kukua. Tusiwe binafsi katika ulimwengu huu. Kumbuka siku moja Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alitokea mtu mmoja akawa anamwambia, hebu bwana, mwambie bwana wangu ajigawie huyu ndugu yangu, anigawie sehemu ya urithi wa shamba. Yesu akamwambia, nani ameniweka kwa mgawaji wa shamba? Yesu akawageukia akawaambia, uzima wa mtu, acheni uchoyo, uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Tena akamwambia kuhusu tajiri mwenye busara na yule mpumbavu. Anasema alikuwepo tajiri mmoja, alilima shamba lake, akapanua, akajaza mazao yake kwenye ghala. Basi akaona ghala lake mazao yamekuwa mengi, hayatoshi kwenye ile ghala. Akamwambia, akasemaje? Sema bwana, nitaendelea kupanua ghala langu zaidi, niendelee kurundika mazao yangu zaidi, yaingie pale, yaishie pale. Mwisho wa siku nitazingia roho yangu, tulia uponde mali. Unajua aliambiwaje? Akamwambia, wewe mpumbavu wewe, roho yako Mungu ataitaka. Je, hii mali itakuwa ya nani? Ndivyo ilivyo kwa tajiri mpumbavu. Ndugu zangu, msifikiri kuwa na ubinafsi ni kitu kizuri. Siku moja Zamani sasa alikuwa kwanza. Siku moja kulikuwa na Christmas fulani hivi. Sasa zaidi mtu ambaye ana uwezo mkubwa tu, lakini mahangaiko alionayo ndugu yangu, kwanza mahangaiko ya kwanza ya kutumia vitu alivyonavyo, masharti aliyopewa na daktari. Hey, usile hiki, sijui unaruhusu usitumie hiki, usitumie hiki, lakini ni tajiri, ana mali zake. Haya ni mahangaiko ya kwanza. Mengine, ulinzi alionao haumtoshi. Hata nimeshangaa nikasema sasa ndugu yangu nini shida nini? Amejenga jengo kubwa. Alafu jengo lake lile limepigwa na nini ile shoti ya umeme, unafahamu shoti ya umeme? Imezunguka ile shamba. Ndani kuna askari, kuna mbwa wale. Mbwa sio mbwa wa kawaida hawa. Unafahamu mbwa wa kizungu hawa? Hao wote ni ulinzi wake tu. Ni ulinzi wake. Na askari wako kule hawatosheki na askari. Hata ile security ya moto aliweka kule pembezoni haimtoshi. Moyo bado unamgonga. Amani hamna. Amani hamna. Ni mahangaiko tu. Ni tajiri huyo. Lakini maskini anaishi maisha, ana amani mbele ya Mungu na ana baraka mbele. Ndugu zangu, mwisho wa siku mtu huyu anaondoka, wengine watafurahia kuona mali yake, tena watamwambia wewe ulikuwa mchoyo, sasa tunakula. Na nilishaona mahali pengi anapoondoka mtu mkubwa, nakuta wengi wanafurahia kusema sasa hapo tutamuonyesha. Sio kwamba anamsikitikia, labda ndugu zingine, wale ndugu wa karibu ndio watakuwa wanapiga kelele wanalia kweli, lakini wengine wanafurahi tena kwa hasira, tutakukomesha sasa, leta kitu tule. Wewe tajiri umeondoka duniani, hauna thawabu huku mbinguni, umekuwa ni mchoyo, umekuwa ni baili, ni kama yule Lazaro na tajiri. Nafahamu Lazaro alienda wapi watu mbinguni? Maskini, tajiri ameteseka kule. Anamwambia hata tone moja tu la maji. Ulishafurahi duniani, mwache na yeye hata kama anateseka. Hii ni zamu yake ya kufurahi. Sasa ndugu zangu, hayo yanawapata watu wa ulimwengu huu wasio na upendo wa jirani na anayeteseka, anayependa kuona mali, mambo ya ulimwengu kama ni Mungu wao. Kumbe sisi ndugu zangu waumini wapendwa wa Kristo, hatukuumbwa tuwe watumwa wa vitu tulivyo navyo katika ulimwengu huu, bali vitu hivyo vitumike kwa manufaa ya wengine na mwisho tuweze kufika mbinguni, tutaurithi ufalme wake. Ndio maana Yesu anasema, Mungu anasema, kwa nini nimekuumba? Nimekuumba ili kwanza unijue, unipende, unitumikie na mwisho nifike kwako. Tufike kwake. Hatukuumbwa tuishie katika kupenda malimwengu na kubaki katika malimwengu. Tukibaki katika malimwengu hatutamuona Mungu ndugu zangu. Bali tukiyafanya mambo yote kwa imani, kwa kumpenda jirani yetu kama tunavyompenda Mungu na kufanya matendo ya huruma kama anavyofanya hawa, hakika hapo tunapata thawabu mbele ya Mungu. Ubinafsi hautakuwepo, bali tutafurahi na Mungu kule aliko. Ndipo Yesu atakwambia, enyi watoto wazuri, kaeni upande wangu wa kulia. Simesikia habari za kondoo na mbuzi na mchungaji mwema. Kondoo atakuwa upande wa kulia na mbuzi watakuwa wapi? Kondoo wanaenda kufurahi na bwana wao, na mbuzi wanaenda kulaaniwa na yule aliyemfuata. Kwa basi ndugu zangu, sisi tumekubali kuwa kondoo, ndio maana tuko hapa. Na tuendelee kuwa hivyo. Tuendelee kutenda mema pasipo. Ndio maana alisema jifanyie mfuko isiyochakaa. Maana yake endeleeni kutenda mema pasipo kuchoka. Pasipo kuchoka. Basi nashukuru sana. Naona nimesikia nimesikia kuongea lakini sikuongea sana. Samahani kwa hilo, kwa kuongea sana. Basi naomba niishie hapo. Kwanza niwakaribishe sana. Niwakaribishe sana kwa ukarimu wenu na upendo wenu. Na basi zaidi tuendelee kuwa mabalozi wema katika kutangaza habari hii sasa hivi, ili tuweze kufanya utume huo pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana brother, makofi mengi kwa brother. Asante sana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakaribia kurudi Dodoma. Si eh? Haya.
Basi niwakaribishe mlezi aliyejipanga, wapo kiongozi atupe utaratibu, twende chap kidogo. Tunasubiriwa kanisani na wengine kule, watoto wengine, ili turudi majumbani kwa baadhi yetu. Pishe huyo hapo, pishe mlezi apite haraka, watupe utaratibu. Aha. Mmechoka eh? Hapana, hamjachoka. Mna njaa? Haya, haya.
Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote tunashukuru Baba Profesa, pia tuwashukuru wenyeji wetu kwa kutupokea. Hakika tunashukuru sana kwa kweli, mmetukarimu na sisi tumefurahi. Hakika siwezi kusema mambo mengi sana, Blaza ameongea vitu vingi ambavyo watoto nadhani mmesikia. Ni jambo letu na jukumu letu tu kuyaishi katika yale aliyosema baba. Tumeelewana? Ndio. Kristu tumaini letu. Basi sisi walezi nadhani tunafahamika tulikotoka nyumbani. Okay. Sisi ni walezi ambao tumeambatana na watoto wetu, tumetoka parokia ya Kiwanja cha Ndege ambao tunasema Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska. Tumeambatana na watoto kuja kuwaona watoto wenzetu, watoto wenzao ambao wako hapa, ili kwa lengo kuu ya kuwa pamoja na kusema kuimarisha umoja wetu na kusema kwamba wao sio hawako peke yao, bali kuna watoto kama wao ambao wako pamoja. Basi katika ujio wetu tumekuja na zawadi chache, japo ni kidogo, basi tungeomba tukabidhi zawadi hizo. Okay.
Watoto wenyeji njoni chap, ruka mara moja, njoni mjipange hapa.
Tunaona hapa wote wale watoto wako.
Chap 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 chap.
Waje wawakilishi watoto aina yote.
Waje hata wachache.
Waje wachache.
Waje hata wachache. Chap chap.
Sogeni.
Sikia. Waje hata watano wanatosha. Sababu ya eneo. Watano wanatosha?
Watano wanatosha.
Watano wanatosha kwa niaba ya wote.
Pange hapa. Geukia wenzako kule. Tunageukia unapunga mkono ili wakuone. Sasa mkono kidogo.
Jamani, wenzao wapungia, wapungieni mkono. Okay. Basi kuna tumeambatana na zawadi ziko nje pale, nadhani sababu baada ya kutoka hapa tutazileta na bahasha ambayo tunaweza tukakabidhi, ambayo itaweza kidogo ikasaidia kusukuma baadhi ya mambo. Kristu. Basi kulingana na muda, kwa kuhitimisha, basi tu kwa niaba ya walezi wote, basi waliokuwepo huko wajitambulishe tu majina kwa haraka haraka, jamani, jitambulishe majina.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Clementina Benjamin Singo, ni mkuu kiongozi wa Utoto Mtakatifu parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tumsifu Yesu Kristo.
Watoto rafiki za Yesu. Kwa majina naitwa Eva Nelson Kabogo, ni mlezi mwandamizi kamati ya faraja. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema. Haleluya. Basi kwa majina naitwa Charles Kabogo, mimi ni mlezi kiongozi msaidizi parokia Kiwanja cha Ndege. Tunawapenda sana, asanteni kwa ukarimu wenu. Hakika tutaenda, lakini chochote tulichokikuta hapa tutakipeleka kule, na hakika tutakuja tena, hii sio mwisho. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Walezi wa parokia Kindege, basi mwapungie sasa mabraza mikono. Amina.
Makofi basi, naona
Tunashukuru sana baba kwa kutuongozea ibada yenu na tunashukuru sana mabraza, tunashukuru kwa kutupokea salama. Umetukaribisha kwa furaha, hata sisi wenyewe tukiondoka kwa kweli tumeondoka tumefurahi. Ingawa ni zawadi zetu tumeleta ingawa kidogo, lakini tunaomba tu mpokee. Hatujanunua manunuzi mengine kwa sababu hatujajua saizi za watoto. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi kwa wanaporudi. Dakika chache tu tunarudi zetu Dodoma. Haya. Neno la mwisho, nafikiri zawadi tutapokea nje, si eh? Tutakuja kuzipokea nje, tutaenda huku. Tukishamaliza utaratibu ni huu, baada ya baraka, watoto mnasikiliza eh? Baada ya baraka nimeombwa na brother tuende nje pale kama tutaenea pamoja na nani na walezi wetu na watoto wetu wenyeji mabrother, tupige picha ya pamoja. Si mko tayari kwa hilo eh? Ndio. Kwa utaratibu mwasikilize walezi. Wengine mlezi anamuita hapo anapiga chenga hivi. Hapana. Unasikiliza unachoambiwa, sawa eh? Neno la mwisho basi, asanteni sana mabrother kwa hili jema. Kwanza nashukuru sana nimepata historia. Historia. Kaeni, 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 kaeni. Kaeni kwanza, kaeni kwanza. Basi kwa niaba ya Baba Paroko Kindege na mapadri wengine wanaofanya kazi pale, tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa hili kubwa mnalolifanya. Nilibahatika kumfuata nani kumjua Father Masawe sababu nilisoma huko seminari na alikuwa nilipata kumfahamu kipindi hicho, na nashukuru sana kwa hili mnaloendelezwa. Kwa hiyo nami naona kama pia ni sehemu ya hili kwa sababu naelewa na shirika lao katika seminari yao huko. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hili mnalolifanya. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki utume huu. Watoto mpo sio eh?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari.
Wito unaanza namna hii, mbegu inavyopandwa hivi huwezi jua ni roho Mwenyezi Mungu anaileta sawa eh? Story kama hizi unasikia zikiwa ndogo kuhusu mabrother wetu hao, utakuwa nawe ukiwa na nia hiyo au ukiwa kuwa basi na nani na wito huo, moja ya mashirika ni haya, sawa eh? Unakuwa na hilo na unakuja kuendeleza hii kazi ya Kristo. Na wazazi walezi mlioko hapa, siangaike sana mashirika yapo mengi, lakini kwa nini tusianze na la kwetu tukaanza umisionari hata hapa kwetu ambao unahitajika sana, sio eh? Ndiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana mabrother, Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yenu. Daima mbegu hii inaanza namna hiyo, taratibu taratibu, hivyo hivyo. Kuna mashirika mengi yamechukua miaka hata 100 kujiestablish na kukaa vizuri. Kwa hiyo tusio na wasiwasi sana, hata kwa madogo mnayofanya ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha umoja wenu huo. Kazi ya Mungu ndivyo ilivyo, taratibu taratibu, hivyo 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 hivyo. Ukiona inaenda faster sana pia ujiulize, hii roho kweli inatoka kwa Mungu? Lakini ukiona pia inaenda slow, labda tuongeze speed zaidi. Lakini kwa mnavyoenda hivi, pamoja na yote umoja wenu ule, basi muendelee kudumisha. Asanteni sana kwa kulea jamii ya Mwenyezi Mungu na umeweka vizuri sana, sitaki nirudie hayo. Mungu awabariki sana. Walezi wetu mpo? Tupo. Asanteni sana, tunawapongeza mno. Mmekuja wingi. Mimi nadhani kwanza wakati tunatoka Kindege nadhani tutakuwa kama 20, watoto 20 labda na walezi watatu hivi. Lakini mmeacha mengi. Sasa hivi mlipaswa kuwa nyumbani labda kufikia na ni familia, kuwa karibu na familia, wengine mmechoka. Kwa hiyo hongereni sana, lakini naamini kabisa mna thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunapoongelea Yesu anasema nani, matendo ya huruma kama alivyosema brother hapa, heri sijui nini na zote zile Mathayo kusoma pale sura ya mwisho mwisho pale, yote ameeleza. Kwa hiyo tunapoongelea matendo ya huruma ni pamoja na haya. Muda wenu mlioutoa, majitoleo haya, Mwenyezi Mungu awazidishie maradufu. Na mnapoongelea kuinjilisha ndo huku. Sio nawaambia watu sio kutembelea kila wakati na Biblia iliyotatuka na nani na mic au na loudspeaker na kusema Bwana anafanya sijui nini na nini. Pamoja na haya, yale ni muhimu, sisemi kwamba sio muhimu, lakini ni pamoja na haya matendo yake yanayoonekana. Kwa hiyo kama injili leo imekamilika. Yaani leo ninafurahi sana kwa sababu katika umoja wake wote watoto wapo, watu wetu wazima wapo, watu wa ndoa wapo, mabradha wapo, masista wapo, mapadre wapo. Yaani tumekamilika, sisi ni kanisa. Makofi. Kwa hiyo tumekamilika. Tunaposema Jumapili ya miito, kweli ukichukua vyote hivi hapo tupeleka kusema miito, hamna atakayefika. Imekamilika, sawa eh? Miito yote ile, watawa wapo wengi sana tu, wanandoa wapo wengi, sio eh? Vijana, watoto, mapadri Unaona, yani.
wapo.
Inapendeza sana. Tamani sana tungekuwa na muda tuendelee kuongea juu ya hili, lakini naomba niishie hapa. Pongezi sana, pongezi kwenu nyingi sana walezi, na tuendelee na hili, sawa eh? Mnapandikiza mbegu ambayo hamtakuja kujutia baadaye, sawa eh? Haya mnayoyafanya hivi ndio watakuja kukumbuka. Na ukiangalia imani yetu sisi, hata kwenu kuna kitu fulani kilikugusa. Unafikiri watasahau haya siku za karibuni? Hapana, unajengea kitu ambacho ni cha kudumu. Kwa hiyo tuendelee na hili hapa, watembelee maeneo kama haya na wanajifunza kitu. Na hata ukija kuondoka kama ni mlezi, basi unasema walao nilijenga watu wa kuendeleza mbegu hii fulani, na huko ndiko kuinjilisha kwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba tusimame kwa baraka, alafu baada ya hapo tutajipanga nje kwa picha na kukabidhi zawadi alafu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya. Safari njema, mchana mwema na kila jema.